Watu takribani 69 wameripotiwa kufariki dunia, na hizi ni taarifa ambazo zimeripotiwa na mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya kimataifa. Ajali hiyo imetokea nchini Algeria na mpaka hivi sasa nchi hiyo imetangaza siku 3 za maombolezo kitaifa kuanzia hii leo Alhamis kuelekea siku 3 mbele baada ya watu hao kuripotiwa kufariki kwa ajali ya moto ulioanza kuwaka katika maeneo ya msituni. Wahanga wa ajali hiyo ya moto wakiwemo wanajeshi 28 wote wamefariki dunia na walifariki katika zoezi la kujaribu kupambana kuuzima moto huo mkubwa. Moto ambao ulianza kuwaka katika msitu uliopo katika mlima wa Kabylie ulioko magharibi mwa nchi hiyo. Picha za kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zinaonyesha jinsi moto huo ulivyoteketeza maeneo mbalimbali ya mlima, huku wanyama pia ambao huishi porini wakionekana kuteketea katika moto huo na moshi mkubwa ukionekana kutanda katika maeneo ya karibu na msitu huo. Joto kali ambalo limeongezeka hivi karibuni pamoja na upepo mkali vinahusishwa kwamba ndio vimechochea moto huo kuwaka, ingawa serikali bado inawalaumu watu wanaochoma moto mapori. Watu kadhaa wamekamatwa, lakini kukiwa hakuna ushahidi hasa kwamba wana makosa gani au ushahidi ambao unathibitisha kwamba wao waliokamatwa wanahusika na uchomaji moto mapori hayo. Haijawekwa wazi ni kipi hasa kimewapelekea watu hao ambao tayari wamekamatwa. Endelea kukaa karibu na Global TV, update nyingine nyingi zaidi zitaendelea kukufikia hapo hapo ulipo kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.